Kutoka Taita Taveta wanaomba serikali iwapatie mafunzo jinsi ya kujikinga na pia vifaa. Wakazi hao kutoka mtaa wa mabanda wa Maweni huko Voi wameelezea hofu yao ya ukosefu wa maji safi ya kutosha na kuimarisha usafi wao na wa mazingira. Kwa mengi zaidi tujiunge na mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka mtaa wa mabanda wa Maweni huko Voi.
Na katika kaunti ya Taita Taveta, hasa mitaa ya mabanda katika mtaa wa Maweni, wakazi wa maeneo haya wanaonekana kuwa na maoni tofauti. Na hii leo kama KTN tunasema tutakuwa tunazungumza na wakazi wa maeneo ya mabanda katika kaunti ya Taita Taveta.
Ninaishi mtaa huu wa Maweni, mtaa wa mabanda, slums area. Tumekuwa na wakati mgumu kupitia hali hii ya ugonjwa umetangazwa tangu juzi wa korona, na tukiomba machache ambayo tunaomba, maji machafu yanakuja hapa kutoka tauni, yote yanateremka hapa Maweni, hayana mahali pa kuvuka, manake saa ingine pale relini huwa kumeziba kwa daraja. Sasa maji inazunguka katika slums hapa, hata imetuangushia vyoo, yametusababisha tuko kwa mazingira machafu. Sasa tunaomba kama kuna uwezekano wowote tusaidiwe pia na serikali. Hapa tatizo lingine limekuwa kuu ni la maji. Hatuna maji ya kutosha. Mahali tunategemea maji ni kwa wale wameweka mfereji na tunaenda kununua kwao wakati ambapo tunahitaji. Sasa tunaishi kwa kununua, wengi tunanunua maji kutoka kwa wale walioweka mfereji.
Maweni ni slum area kama mnavyoona, ni mtaa wa mabanda na tuko very congested. Mkiona tuko congested so much that hata njia zenyewe kupitia inakuwa ni shida. Na kwa kweli kulingana na hii mambo ambayo tumeletewa ya korona, hakika hatujapata mafundisho, hatujafundishwa, hakuna mtu amekuja kutufundisha kuhusu ugonjwa huu wa korona, hatuelewi, tunakaa tu hivi. Na ukiangalia pia mazingira yetu pia hapa yako machafu zaidi. Hakuna drainage system, hakuna mahali tutadispose mauchafu. Unakuta hapa mahali ni pachafu, hata kama tunajaribu kutengeneza lakini bado kuna ule uchafu. Na pia watu hapa wako hali zao si nzuri, wako maskini zaidi. Hata kununua zile sabuni ambayo watu tunaambiwa tuweke sabuni sanitizers, kununua inakuwa ni shida, hata kusafisha hiyo mikono, sabuni hakuna, hakuna mtu ametuletea masabuni, hakuna chochote. Tunakaa tu hivyo hivyo tu. Tunataka tuzione hizo sabuni mpaka huku ndani na hizo mitungi za maji. Na tena pia kuna tatizo la maji, maji hayatufikii. Hakuna maji kwa siku mbili tatu, tumekuwa hatuna maji. Na tena hivyo wakazi wa hapa hawana mifereji ya kutosha. Mfereji mmoja unakuta unaweza kwenda kwa mahali mbali kiasi ununue maji. Maji mitungi miwili hapa ni shilingi 15.
Kwa hilo janga ni kubwa sana. Kwa vile mahali watu wanapata ibada haiwezi kuwa ikifungwa, lazima hapo janga hilo limefika kubwa sana. Lakini hapa kwetu kulihimidi tumepata tuna tatizo kubwa. Yale zile vifaa vinatakana tuwe navyo kama ndoo, sijui sabuni. Uwezo wetu pia ni duni. Kama mimi ni fundi wa mjengo, siku hii ya leo ambao umenipata hapa hivi, nimekosa kibarua, ndio maana umenipata. Kwa hivyo hiyo ndoo kama ni shilingi 800 ama 500, nitanunua vipi? Si tunaomba tafadhalini, iwe ni serikali kuu, iwe ni serikali ya kaunti, itusaidie.
Hiyo tatizo ya korona imetuletea shida sana, kwa sababu kuna mambo mengi tumepewa masharti, hiyo sabuni. Haya, kwa mfano kama mimi ni wa jua kali, lazima nirauke stage niende kwa ndizi zangu. Haya, nikija jioni hiyo pesa hiyo sabuni sina, na pesa ya chakula. Sasa waona. Sasa kwa upande mwingine kwa naomba serikali kama watatusaidia kwa upande mwingine, Kama ni hizo sabuni walete kwa kaunti yetu tuchukue, na hizo ndoo pia, kwa sababu hatuna uwezo. Uwezo wetu ni wa hali ya chini kabisa.
Na tunavyosikia kuhusu huu mgonjwa wa korona kule kwengine umefika, na hapa kwetu nasikia kuna vile mandoo alitolewa na serikali za bure, lakini hapa hajafika.
Na kulingana na mtaa wetu hapa ni slums, watoto wako hapa nini. Kwa naombelea yani hivyo vifaa vikaweze kufika kwa mapema ili tukaweze kujikinga yani, au sio, kabla ugonjwa wenyewe hujatuathiri. Maana ukituathiri hapa bana utaleta maafa mengi sana. Kikazi ugonjwa umetuathiri maana kulingana kama sisi ni watu wa jua kali, mpaka tutoke tuhangaike ndo tupate chochote. Sasa kulingana vile watu wasema kama mimi huwa nafanya kazi ya mjengo, kule vile tunatangamana na sema watu wasitangamane, naona hiyo ndio tuathiri kweli upande wetu.
Shukrani sana. Kama tulivyosikia, hayo ni maoni ya wakazi katika mtaa wa Maweni ambao ni mtaa wa mabanda katika kaunti ya Taita Taveta. Wenyewe wanaeleza ni kwamba wanayo changamoto kubwa ya mitaro ya maji na maji chafu, na pia wanasema hakuna maji ya kutosha, na pia jinsi nyumba zilivyojengwa kwao ni hofu kuu endapo mkurupuko wa ugonjwa huu wa korona pengine utatokea katika eneo hili. Hivyo kwa sasa wanaomba serikali, pia serikali ya kaunti na ile serikali ya kitaifa, kuona kwamba jinsi itaweka mikakati kuhakikisha kwamba wakazi hawa wa mabanda maisha yao yako katika hali ya sawasawa. Kutoka kwangu hapa Voi, mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News.
Asante sana Hezron Kimari kwa hiyo taarifa. Na ili kupunguza umati wa watu katika soko la wazi la Kongowea, serikali